Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye ile draw ya CAF Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika kuhitimishwa usiku huu wa leo. Klabu ya Simba Sports Club kwenye hatihati ya kukutana na vigogo kutokea pale nchini Misri, inazungumzia Al Masry pamoja na kigogo kutokea pale nchini South Africa Stellenbosch pamoja na timu ya ASEC Mimosas. Wababe hao watatu, mmoja kati yao kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya draw itafahamika ni nani atakutana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba Sports Club wakiwa na advantage kubwa ya kuanzia ugenini, ina maana anakuwa na advantage kubwa mchezo wa mwisho kukamilishia jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa Stadium, wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa kujidaia, uwanja ambao wanadai hatoki mtu, na tumeweza kuwa tukishuhudia michezo ya kimataifa klabu ya Simba Sports Club wakitumia uwanja wa Taifa katika mechi zao zote za hivi karibuni wamekuwa wakipata matokeo mazuri katika uwanja wa Mkapa Stadium. Sasa Simba Sports Club kupangiwa na nani usiku wa leo? Tuendelee kusubiri draw ya klabu ya Simba Sports Club kwa haswa wa Tanzania. Watanzania wengi wanasubiria kwa mzali kubwa draw hii ili kufahamu Simba Sports Club wanapangiwa na nani. Tunafahamu kabisa katika mashindano ya kimataifa Simba Sports Club ndio mwakilishi pekee kutokea nchi ya Tanzania ambaye amesalia katika mashindano hayo katika kombe la shirikisho, huku Young African katika kombe la klabu bingwa barani Afrika akitolewa katika hatua ya makundi mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua inayofuata robo finali kwa kumaliza makundi, hatua ya makundi wakiwa katika nafasi ya nne katika nafasi ya tatu, huku zikichukuliwa timu mbili mbili katika kila kundi kuingia hatua ya robo finali. Mimi mtazamo wako kuhusiana kuelekea robo finali, huku tukimsubiria mbabe ambaye atapangiwa na klabu ya Simba Sports Club. Wale kama ni sema section, kisha usiache kusubscribe taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye. I see you next time.